Bara zote duniani zimepitia vipindi vigumu vigumu. Nchi kama vile China imepitia magumu ya vita na ikawa kwenye umaskini mkubwa sana, mpaka wanafikia ile hali ya kutafuta na chakula wanakikosa. Lakini leo hii nchi ya China iko miongoni mwa nchi zinazoongoza kiuchumi, zinatoa mikopo katika nchi za Afrika nyingi sana, na biashara zao zinavuma sana katika nchi nyingi za Afrika. Na ukiangalia hichi kitu tunachokizungumza hapa ni kwamba ukoloni unapokuja Afrika, uliwakuta Waafrika wakiwa na kazi zao zinazofahamika. Walikuwa wanafanya kazi za kilimo, walikuwa wanafanya kazi za uvuaji wa samaki na alikadhalika. Walichokuwa hawana ni kwamba walikuwa hawana vyombo tosha na walikuwa hawajajua namna ambavyo katika bara zingine mambo yanatendeka. Lakini sasa tunafikia kipindi ambacho lazima kama Waafrika tufikirie kwa nini hali haibadiliki. Kwa nini ikisemekana madeni ni nchi za Afrika ndo zina madeni sana? Kwa nini ikisemekana njaa tunaiona nchi ya Afrika? Kwa nini ikisemekana ya kwamba tusaidie watu ambao walio kwenye matatizo tunaiona nchi ya Afrika? Kwa nini tukisema tuwasaidie wakimbizi, mara nyingi wakimbizi wanakuwa ni wa bara la Afrika? Kuna kitu ambacho kinaweza kuisaidia Afrika, nayo ni kutoka katika utumwa wa fikra. Ni nani aliyekuambia ya kwamba Mwafrika hawezi akafanikiwa? Ni nani aliyekuambia ya kwamba nchi yako, mwananchi wa nchi yako hawezi akafanikiwa? Ni nani aliyekuambia ya kwamba nchi yako haiwezi kutoka katika hali ya kiuchumi iliyo nayo sasa? Ni nani aliyesema kwamba nchi ya DRC haiwezi kutoka katika vita na mizozo ambayo imeikumba zaidi ya miaka 30? Mafanikio ni haki ya wote. Kitabu hiki nimekiandika kwa ajili ya kila mmoja wetu, na kitabu hiki kinaonyesha umuhimu wa kutoka kwenye utumwa wa fikra. Bado ikiwa wewe ni mtumwa wa fikra za watu wengine, hata kufanikiwa kwako ni kama ndoto, ni mjukuu. Watu wengi wanadhani ya kwamba ili ufanikiwe lazima uwe umetokea katika familia fulani ambayo ina elimu tosha, ina uwezo wa kiuchumi, ina watu wa kuwasemea, watu wa kuwataja katika sehemu mbalimbali za maofisi na katika sehemu mbalimbali za biashara. Jibu ni hapana. Mafanikio ni haki ya wote. Unaweza pia kutimiza malengo yako. Ili utoke katika utumwa wa fikra, kitu cha kwanza lazima uwe na maono. Lazima uwe na maono. Usipokuwa na maono, njozi yako ni nini? Unaenda wapi? Maono ndo inakusaidia, unaona unakoelekea. Usipoona maono makubwa sana, huwezi kujua unakoelekea, kwa sababu utakuwa unatumika kwa kuwafuata waliogundua tayari maono yao. Kitu cha pili, gundua kipaji chako. Unapokuwa umegundua kipaji chako, unatoka katika ile hali ya kutoka utumwa hadi kuelekea watu waliojijua katika dunia hii. Najua duniani hapa kuna watazamaji wengi, watendaji ni wachache sana, wanaotenda ni wachache sana, kwa sababu utajikuta kwamba pale mtaani kwako ukimwona mtu ameanza tu mgahawa wake pale mtaani kwenu, unasema ah, na mimi nilikuwa na mradi wa kufanya mgahawa kama hivi, lakini bado sikufanya. Ah, tena ilikuwa hivi hivi kabisa, nilikuwa nimeplan hivi hivi. Hapana, wewe unabaki tu kwa mtazamaji, unabaki kwa msemaji, ila sio mtendaji. Lazima ufikie kiwango cha kutenda na kugundua. Unapokuwa umegundua kipaji chako, utatenda vyema. Unajua ili uone kwamba katika dunia hii kuna watazamaji wengi, lazima tuchukulie tu kwenye mchezo wa mpira wa miguu, wanaocheza mle ndani ni 22. Alafu unakutana kwenye ule uwanja wa mpira unakuta kwamba waliokuja kutazama mechi ni zaidi ya elfu, zaidi ya maelfu ndo wako hapo. Alafu kama ni mpira wa taifa, unachukua nchi, kwa mfano nchi yangu kama Kongo ambayo ina watu zaidi ya milioni 100. Kisha siku hiyo ambapo taifa lina mechi ni zaidi ya milioni 60 ambao wanafuata mechi yao kwenye runinga. Wengine kwenye ile Stade des Martyrs ambayo ule uwanja wa Martyrs wanafuata mpira, inasemekana ya kwamba ni watu 80,000 ndio wanaweza wakakaa mle ndani. Watu 80,000, ukichukua tuseme tu milioni tu 60 yote tunawatazama tu watu 22 kwenye uwanja ule wa mpira. Kwa hivyo, na ndivyo maisha yalivyo. Watu wengi ni watazamaji, wanashindwa kutazamwa, wanataka kutazama. Na ndiyo maana ikiwa hutagundua kipaji chako, utaishia katika ile sehemu ya kuwa mtazamaji na wala si mtendaji. Na kitabu hiki Mafanikio ni Haki ya Wote inaweza ikakusaidia kudokezea namna ya kujua na kugundua kipaji chako. Kitu kingine ambacho ukifanye ukitaka kutoka katika utumwa wa fikra, sikiliza moyo wako. Sikiliza moyo wako.
Kuna watu ambao wana maneno yanayokatisha tamaa, wanakatisha tamaa kabisa mpaka unakuwa mtumwa wa mawazo yao. Ni nani aliyekuambia kwa sababu rafiki yako yule hajakubali maono yako au hajakubali njozi zako, hajakubali malengo yako kwamba hayatafanikiwa? Unajua, na wengine wanajipatia ruhusa ya kusema hiki huwezi kukifanya, hiki huwezi kukifanya. Antoine de Saint-Exupéry alisema ya kwamba walichokifanikisha wengine na wewe pia unaweza ukakifanya. Fikiria kwamba waliotengeneza ndege ya usafiri na ndege hizi za kivita, Wilbur na Orville, ikiwa wangesikiliza maono au ingekuwa wangesikiliza misemo ya waliowazunguka, je, tungekuwa na ule usafiri kweli? Haingewezekana, haingewezekana. Kwa hivyo usikubali kuwa mtumwa wa mawazo ya mwingine. Ikiwa kwake yeye anaona hakiwezekane, wewe umeshaona kwamba kinawezekana na unamtegemea Mungu kwamba anaweza akafanikisha hicho kitu, basi wewe nenda katika safari yako. Kwa hivyo kuna mtu ambaye usikubali kumpoteza katika maisha yako, ni mtu anayekutia moyo katika kipindi kigumu. Huyu anayesema ya kwamba unaweza, huyu anayesema ya kwamba unaweza kwenda mbele pia, huyu usimwache. Hivi vitu pamoja na vingine vingi vinaweza vikakusaidia ili utoke katika utumwa wa fikra. Yule aliyekwambia kwamba hauwezi ni nani? Moyo wako unavyokudanganya na woga uliotoka nao katika familia visikufanye kwamba uwe mtumwa wa fikra zinazosambaa na zinazoenea katika mitaa. Wewe ni mtu na Mungu anataka mtu afanikiwe katika maisha yake. Mungu anataka uwe na maisha mema, hajataka kwamba uwe mtu wa kuhuzunika siku zote za maisha yako. Unaweza. Sijui unakwama wapi katika kutoka katika utumwa wa fikra. Ningetaka nikusome kwenye comment, usisahau kusubscribe, like na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.